Cheza kwa utulivu mkubwa. Ayub Lyanga jaribu kucheza sasa katika nafasi, anakia tena Ayub Lyanga anakontrol kabumbu ile. Lyanga Ayub kwenda kwa goalkeeper Mohamed Makaka. Ilikuwa ni pasi imemkuta Ayub Lyanga. Kibailo, kona ya pili kwa Coastal Union. Gonga kichwa unakwenda kwa Mohamed Makaka. Kadi ya njano kwa captain wa Ruvu Shooting Fulzul Maganga. Aliweka mguu wake ule. Mchezo wa hatari alicheza. Mama moyo unataka kutoka. Usiniumizie. Okay, sasa Shaban Abdallah Kisiga Malon amekula kwanja, ni free kick. Hassan Kibailo le. Omari Salum ndo amekula zote. Shaban Kisiga Malon cheza goalkeeper. Sudi Abdallah Dondola. Hey, ulikuwa moto umetumwa. Cheche zile. Maestro Kisiga Shaban Abdallah. Tazama hii. Abdurrahmani Musa weka kona nzuri. Wanaondosha. Dabi anamakia sasa Graham Naftali. Cheza fa Omari Salum. Anatafakari jambo, nitakuwa mimi. Hiki ndo kilichotokea. Walikwenda kugongana goalkeeper na striker huyu. Tena sehemu ya goti wote wawili. Ni sehemu ambayo huwa inauma sana kwa wale ambao wamecheza mpira. Dumange umenoga. Wakiongoza bao moja Mangush, ili ndo bao. Angalia driving nzuri sana ya Kanduru Hamis. Alipiga baskeli ya chuma ile. Akamimina cross ya chini chini mithili ya kimo cha mbuzi hivi. What a control. Mudathir akajisetia mwenyewe. Piga shuti moja hivi la chini chini, goalkeeper Mohamed Makaka ameambulia vumbi tu. Na vumbi haina faida. Faida ni wale waliofunga goli. Mudathir Said Abdallah ana mwili mzuri wa kistriker. Wagosi wa kaya moja, na leo hapa amefunga goli mara tatu. Inawekwa chini chini, Mohamed Makaka ameitema ile. Hey! Ametumwa moto ule. Kama anamjaribu hivi kwamba uko sawa sawa kaka. Samtawa Dokta amekuja kwa spidi kali. Prosper Mushi. Goalkeeper akaikataa, akaifuata tena. Wakikaba nafasi. Hassan Hamis anaondosha. Prosper Mushi, what a turn. Anawekea pasi nzuri sasa Omari Salum. Haji Gando. Omari Salum anawekea tena katika njia. Anakataa Santos Mazengo. Prosper Mushi. Abdurrahman Musa amechezewa foul. Ameingia msala yule Shaban. Kona ile ya pili kwa Ruvu Shooting Abdurrahman Musa. Musa anaweka kona chini chini kule. Mpira umedondoka katika eneo lile. Wanaondosha vijana Coastal Union. Mpira ule Zuberi Dami na kwenda kwa goalkeeper Dondola. Haikuwa na nguvu yoyote ya kumtikisa. Anamzunguka pale Kanduru. Hamis Kanduru tena anamfinya. Ameingia ndani, mwamuzi anasema ni foul obstruction.
Kadi ya njano kwa Mtui. Alikuwa anakwenda Hamisi Kanduru aliyepiga assist ya bao, akampiga kifinyio kile wakati anajaribu kwenda, akazuiliwa njiani, wataalamu huita obstruction. Hebu tuone hii inazungushwa ndani kule. Alipiga far post nzuri hiyo hapo. Ayubu Semtawa ameharibiwa timing pale Hamisi Kanduru. Prosper Mushi. Mushi anaamua kuzunguka pale, anapoteza. Fulzul Maganga kaliwa kule chini, ambia vipi, muoneshe kadi. Amechezewa foul, ni free kick kuelekezwa Coastal Union. Ni mzuri sana wa mipira hii ya kutenga set pieces. Lon jaribu kucheza mpira ule, Dabe anaingiza ndani kule, hamna kitu. Analazimisha juu, Luzolo anaingia mzima mzima. Nafasi ni free kick. Eneo zuri sana lile kwa Ruvu Shooting. Alikuwa anajaribu kuondoka Graham Naftali, anatoka Shabani Kishiga, anaingia Edward Christopher. Shanza haraka, Kanduru yule yule Hamis amemshetua mtu, kapiga baiskeli ya chuma ile, inawekwa pasi ya kukata ile. Hassan Kanduru anamwekea Hassan Kibailo, in a goal chance, weka cross ndani. Santos Mazenga anaitoa ni kona. Ayubu Semtawa anaweka kona ya swing kona. Sala Edo Boy Shabani Msala, kadi ya njano kwa Hassan. Kasim Simba Ulanga anajaza maji ndani kule, cheza dondola. Mabadiliko, Abdurrahman Musa anatoka anaingia Sadat Mohamed. Haji Uganda anatoka anaingia Isa Bushe. Vipi Shaban Msala Pinya, Isa Bushe amemkatalia kwa nguvu, anakwenda kucheza free kick Omari Kindamba. Nafasi nzuri sasa ile, Sadat! Sadat Muhammad super saba anakuambia twende hapa, anawapiga kipara hapa, anawapapasa kichwani Coastal Union. Dafir okay, Kanduru Hamis mchezaji mahiri sana, amwekea Kibailo pasi tam. Kibailo anaweka ndani kule katika nafasi Isa Abushe, nafasi nyingine tena Mdathir. Oh, ho, ho. Ah. Watu hawaamini hapa. Isa Abushe alipiga dana dana moja, akapiga semi volley ile. Dathir peke yake, hiyo nyingine tena. Bravo, goalkeeper amecheza vizuri sana Mohamed Makaka. Hassan bila shaka anakwenda nje, anaingia Ali Salum. Prosper amecheza zaki Bruce Lee zile Kung Kung Kanduru Hamis.
Christopher anamwekea sasa katika nafasi Sadat, ni offside kwa mujibu wa line 1. Shafi Muhammad Kibailo Hassan Mtawa anamwekea Kibailo, anajaribu kuangalia, amemfinya mtu, kifinyo kimekaa mahala pake, ana control sasa. Mdathir Hilo amekwenda juu sana, usije kagonga watu kwenye stendi kuu kule Kange. Wajiangalie bana, alijipindua, amecheza na mpinzani Hamisi Kanduru sasa yena Baraka Mtui, gadu kwa ngadu pale, Mtui anamkatalia vizuri. Tosha Kasim Simbaulanga, Ame Ibrahim Isa Sheikh anapita nayo sasa ile Fuluzulu Maganga, nafasi ya wazi kabisa inaonekana kule, inamiminwa ndani kule, fantastic, inakuja, inashtua, inashtua. Chombo ya Ruvu Shooting inapepea namna hii, chombo inapepea, inapepea tu, kaficha sura, hataki kuona kilichotokea. Hili ni bao la kimaajabu ambalo Wagosi wa Kaya pamoja na mashabiki wake hataki kuona. Sudi Abdullah Dondola, jicho limemtoka. Masau Bwire msemaji anasema tumewapapasa. Angalia pasi hiyo ya Fuluzulu Maganga, Graham Naftali, Naftali anapeleka Futali golini kule. Futali huyu utakufa, unafuataje shuti kama hilo? Amechoma sindano moja kali na chombo inapepea namna hii. Wagosi wa Kaya Mangush, macho amewatoka. Unaweza ukajikuta unataka kuona kwa kutumia masikio badala ya macho, maana yake uamini macho yako. Asalala Sudi Abdallah, lolote weza kutokea. Umar Salum weka ndani kule, hapo utampenda Makaka Muhammad. Wagosi vichwa vinauma. Salma Yanga naangalia, pambano umemalizika, alama 3 kwa Ruvu Shooting. Wagosi wa Kaya wamepoteza mpambano dakika za mwisho kabisa, kifungwa goli ambalo halina ujanja wowote wa kulalamika. Bao tamu, bao asali kwelikweli. Makocha anakutana pale, Mayanga Salum na Juma Mgunda kupongezana, fair play. Ruvu Shooting sasa wanafikisha alama 32, wakitota wakitepeta. Walianza wao kufunga bao. Graham Naftali ametandika chuma kikali kwelikweli. Fuluzul Maganga, kulikuwa na option mbili. Goalkeeper alikuwa ametoka kwenye goal line, amesogea juu, alifuata nini? Akaning'inizwa tu kama anakwenda kujinyonga hivi, kujitandika kitanzi na akikakubali kwamba marhaba. Graham Naftali akaweka bao kambani, Dondola akidondokewa. Na hivi sasa twende katika mahojiano na James Samuel.
Sudi, kwanza pole na matokeo ya mchezo.
Asante sana, shapoa.
Mliongoza vizuri kipindi cha pili, wamekuja Ruvu Shooting. Nadhani madhaifu kwa upande wenu yalikuwa wapi mpaka mkaruhusu timu yenu kuruhusu mabao yote mawili?
Kikubwa tuweza kumaintain mchezo vizuri, la mpira mchezo wa makosa, kwa tumeweza kufanya makosa na wenzetu wamegharimu wameweza kuyatumia.
Katika goli la pili dakika za mwisho kabisa, labda mkiamini mmechukua pointi moja na wenzako wote wanaamini mmechukua pointi moja, kwenye goli ambalo ulifungwa, hesabu gani zilipotea kwako na kipi ambacho ulidhani mfungaji alikuwa vizuri kuliko wewe?
Mpira dakika yote, mpira ni dakika 90, kwa hiyo matokeo ya dakika 90 yanaamua mchezo umeishaje. Lakini naweza nikasema kwa bahati mbaya leo Nimeshindwa kuweza kuisaidia Coastal Union katika uwanja wa nyumbani, nikiwa mimi naweza nikasema chanzo cha kuweza kupoteza pointi 3 nyumbani, kwa sababu niliweza kuibia cross ambaye sababu yangu nilikuwa najua cross itakuwa mbele, lakini bahati mbaya mpira ulikuwa mkubwa zaidi na nimeweza kukimbiza, lakini kwa bahati mbaya nimeweza kuukosa.
Kwa michezo inayokuja sasa, unawaahidi nini wana Coast ukiwa kama goalkeeper namba 1 kwa makosa haya uliyoyafanya leo na umeigharimu timu, kipi ambacho unawaahidi?
Kikubwa kosa sio kukubali kosa, kwa sababu kanifanya makosa na jana nitarekebisha na mwalimu ameona. Najipanga upya kwa mchezo ujao, natumaini nitafanya vizuri zaidi, na nawaomba radhi wapendwa wa Coastal Union na makocha kwa ujumla, kwa sababu nakiri nimekosa, kwa sababu ni golikipa mkubwa. Kwa hiyo kupotea step kama ile ni sifa mbaya sana kwangu mimi, lakini overall tutajirekebisha na tutafanya vizuri.
Pole sana na naongera kwa kauli ya kiungwana.
Asante sana.
Huyo ni Sudi Dondola, amekuwa shujaa kwa kukiri kwamba amekosea na amewagharimu wenzake kupoteza pointi 3. Lakini